Yesu wangu na Maria ngito ya mkiku kaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa mchaga wa kishumundu Kiwewe, nipo na Matumaini boss.
Namna yote mmejijengea, mmejiweka kwamba mpo tayari kurudi tena kufanya kazi ya pamoja.
Yes, tuko tayari, tuko tayari kufanya kazi. Tuko tayari na tuko katika michakato ya kufanya turudi. Tunajua watu wametumisi sana, ingawa tuna vitu vyetu huko mitandaoni ambapo watu wanaendelea kuenjoy taratibu, lakini tunakuja na tuna mipango madhubuti kabisa ya kuja tena kwa mashabiki zetu ambao wametuzoea.
Kiwewe, kuna msanii mmoja pale alikuwa akiimba, ukasema kwamba umeimba nyimbo ya msanii fulani, light kama huyo msanii angekuwepo hapa angeusikia huo wimbo angesha kufunga. Ulifiliaje pale yani?
Kwa sababu alikuwa ameimba out of key, yani aliimba tofauti. Kwa sababu unajua leo hii Kiwewe akiwa hayupo duniani, akitokea mwingine anaomkopi Kiwewe inabidi azidi. Asipomzidi Kiwewe inaonekana kwamba bado, watasema ni bado. Tuliona alivyofariki Kanumba, makanumba mengi alitokea. Kila mtu alikuwa anaitwa Kanumba. Lakini Kanumba atabakia kwa Kanumba. Hawezi kuwa yule aliyokuja kumwiga awe Kanumba. Kiwewe hata akiondoka kwenye uso huu wa dunia, pengo lake halitozibika, hata Matumaini halitozibika. Kwa sababu gani? Unatakiwa ufanye kitu kweli. Ukigiza tu, wewe umeona unamkopi Kiwewe. Umeona unamkopi Kiwewe. Kwa hiyo yule dada alichokiimba pale alikuwa bado hajamfikia. Hata mwenyewe angemuona angesema bado, bado kaza. Kikubwa nakwambia, kama unaimba imba kweli. Kama unachekesha chekesha kweli mpaka dunia inachekesha. Naam.
Wewe ukiwa kama mkongwe pia kwenye hii tasnia ya kuigiza, stand up comedy ya Tanzania kwa sasa hivi unaionaje?
Stand up comedy sasa hivi ni kama mawimbi ya bahari. Yaani kuna kupwa na kujaa, yanaenda yanarudi. Kwamba unaiona sasa hatujasimama kama wenzetu wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya ndio kila mwisho wa mwezi wanafanya comedy. Sasa hivi unasikia comedy, stand up comedy inaanzishwa afu inapotea. Yaani hakuna, hatujastick moja kwa moja. Yaani kama tunataka tufanye, wasanii wenzangu, tufanye kweli kweli. Tusidonyoe donyoe, tufanye kweli, hii sanaa tuifanye kweli. Ndio maana Kiwewe na Matumaini mpaka leo wapo. Na sio kwamba sisi hatupo kwenye fani, sisi tumebadilisha tu upepo. Sasa hivi Kiwewe na Matumaini ni watangazaji wa radio. Tunatangaza Sibuka FM. 94.5 ndio tupo pale tunatangaza. Kwa hiyo soma tumebadilisha tu fani. Huko nao tunakula mpunyenye na huko tena mpunyenye. Yaani mpunyenye ukijumlisha unakuwa mchele, mchele ambao ndio pesa.
Kwa sababu unajua talent, kipawa Mungu akikupa ni zawadi. Kipawa ni zawadi, na kama kipawa ni zawadi inatakiwa uchechemelee ile zawadi yako ambayo umepewa na Mungu ili kutoe kimaisha. Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani sana. Kinapobadilika humfaidisha mtu. Lakini sasa wewe unakitumia vipi kile kipawa alichokupa Mungu? Hapo ndo inakuwa shida. Mtu ameshashinda hapa ndo anakaa. Anasubiri tena season 2, si mwezi wa 9 si wangapi tena anakuja tena anashiriki. Wakati kipawa chake alichonacho anatakiwa aendelee kufanya mazoezi. Yaani hiyo kama aliyoshinda hiyo ikawe ni chachu ya kumtoa hapa na kumpa bidii zaidi ya kufanya mazoezi kwa kile alichokuwa ameshinda, ili kipindi kingine kinapokuja asiwe tena kuja kushindana, awe ni mwalimu, pengine awe tena tayari ameshakuwa star. Sababu mtu kama ameshachekesha, kachekesha, ameshinda, mwisho wa siku sasa tayari tumuone huko, tumuone kwenye mamovie huko, kwenye nini, kwenye TV. Siku naye aje alikwe kama jaji, sio tena kama mwigizaji mchekeshaji tena yule. Mimi naona kama ikawe chachu, walioshinda ikawe ni chachu ya kufanya. Sasa hiyo ni juhudi ya mtu mmoja mmoja.
Jina naitwa Pastor Christine Mbelwa, ni mchungaji wa Valley of Life, tuko Kibugumo Mzambarauni stendi. Siku ya leo tuna tamasha la vijana, Vijana Talent Show. Kama hostess and chief judge, nimeanzisha jukwaa hili, limekuwepo likiendelea, ndio maana leo tuko msimu wa 20. Na kama tunavyojua ni jukumu letu kulinda amani ya nchi. Kwa hiyo ndio maana tumekaribisha watu wote, dini zote, kabila zote waweze kuja, vijana washiriki katika jukwaa hili.
Maana mtu akigundua kile kiwekezo ambacho Mungu ameweka ndani yake kitampa fursa kubwa na uwanja mkubwa kufanya mambo makubwa. Na kupitia hivyo basi, badala ya vijana kukaa vijiweni kupiga story bila kazi, tumewaandalia jukwaa hili na wameshiriki. Watakapogundua vipaji vyao wakafundishwa zaidi, wakaweza kuvifanyia kazi, ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo watakuwa na mguso chanya katika jamii badala ya kuwa na mguso hasi kwenye jamii. Kwa hiyo watumie fursa hii vema ya kuonyesha vipaji vyao na wakae, walelewe, waweze kupata mambo makubwa zaidi ambayo yamefichika kupitia vipaji vyao.
Labda pengine washindi wanapata kiasi gani, labda zawadi au mnawapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuendeleza hicho kipaji?
Washindi watatu leo watapata zawadi. Mshindi wa kwanza, wa pili na watatu watapokea zawadi. Lakini pia baada ya kupokea zawadi, kwa sababu wana vipaji, watakaa mahali hapa, watakuja watu wa kuwamenta, watapata fursa ya kuwa trained, kufundishwa ili wawe wabobezi zaidi wa hivyo vipaji vyao na watoke wakiwa wameiva kwa ajili ya kuvitendea kazi. Yeah.
Labda pengine tutarajie nini sasa katika hili jukwaa mikoa mingine sasa, labda pengine nje ya Kigamboni hapa tutarajie nini hasa kuwaokoa wale vijana ambao wana vipaji tofauti tofauti huko pengine tofauti na hapa?
Tutaanza kutoka baada ya msimu wa 21, msimu wa 22 tutaanza kwenda mpaka mikoani. Kwa sababu unapomempower kijana, kijana ndio taifa la kesho, na akiwa na mguso chanya kwenye jamii, basi tutakuwa na taifa ambalo liko safe. Tutakuwa na taifa ambalo la vijana wanaojitambua, taifa linalojielewa kwa kuwaempower vijana. Kwa hiyo tutaanza kwenda mkoa kwa mkoa.
Naitwa Selemani Mshimo, ni afisa tarafa ya Kigamboni. Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Halima Abdalla Blembo, kwenye hili tamasha la Vijana Talent Show lililoandaliwa na Valley of Life Church. Nawapongeza sana Valley of Life Church kwa kuweza kuanzisha hili jukwaa ambalo linaibua vipaji vya vijana wa aina zote bila kujali dini yake. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wajitokeze kwa wingi kuja kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu kuna majaji wabobezi kabisa walioandaliwa ambao wataweza kuwashauri namna bora ya kuendeleza vipaji vyao. Lakini pia vijana wahakikishe wanawekeza nguvu nyingi, muda mwingi katika kuendeleza vipaji vyao na kuvilinda vipaji vyao.
Dr. Robert Mbelwa ni mchungaji mwanzilishi wa kanisa la Valley of Life Ministries International. Napenda kuchukua fursa hii namba moja kwanza kumshukuru mke wangu mpenzi Pastor Christine Robert Mbelwa ambaye ni mwanzilishi wa Christ Powers Foundation ambayo ndio inashughulika na uanzilishi wa vijana talent. Na vile vile napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya uwakilishi wa serikali. Tumewakilishwa leo na kiongozi wa serikali ngazi ya wilaya. Wote hawa wametambua umuhimu wa vijana katika kuleta maendeleo katika kanisa, katika jamii na katika taifa. Wakati wa ujana ni wakati wa kukamata maono, wakati wa ujana ni wakati wa nguvu, na wakati wa ujana ni wakati wa uthubutu. Kwa hiyo taifa lolote lile, kanisa lolote lile, au jamii yoyote ile ambayo inataka kuendelea au kuona maendeleo kesho, lazima itambue mchango wa vijana. Hivyo kanisa na jamii na taifa litaweka msisitizo au kuwekeza kwa vijana. Kuwekeza kwa vijana ni kuwekeza kwa taifa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu mpenzi kwa ajili ya kuanzisha taasisi ya vijana Talent Show, na vile vile nashukuru Mungu sana kwa ajili ya serikali kwa ajili ya kutuunga mkono katika swala hili. Kama alivyosema mke wangu ya kwamba ukimjenga kijana umejenga taifa.
新那个叫把茶个呀，我都新啊不大大新个口去。啊，这新的大个新的啊，我新那把大大个大出大不得新个大我新那边在这说不。
Haya, twende Kiswahili, majina.
Kwa jina langu mimi naitwa Moses Hussein Saidi, natoka Singida.
Hivi sasa nipo Kimara.
Yeah, wewe ni mshindi wa
Mimi ni mshindi wa The Comedy. Ninamshukuru Mungu nimeshinda, nimefanikiwa kushinda. Nashukuru sana.
Kidogo tupe kihistoria, umejuaje Kichina?
Kichina ni utukutu ambao kuanzia kwa 2008 wakati naangalia movie za Kichina ndio nilipopata udhoefu, nilikuwa naangalia movie sana za Kichina, nikapendezwa nazo jinsi wanavyoongea, mimi nilikuwa nacheka nafurahi. Baada ya hapo nikawa nawafuatia, nawafuatilizia, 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 umeona. Kwa hiyo nikafanya mazoezi sana, nikafanya mazoezi sana, ndio nikafanikiwa kufanya vitu kama ninavyofanya sasa hivi.
Raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. Naitwa Maria Salvatore Batamwa. Ni mshindi katika Chris Power Talent Foundation katika kategori ya uimbaji, ni mshindi wa jumla.
Hongera na unasemaje, unazungumziaje kuhusu mashindano kwa ujumla?
Mashindano yalikuwa mazuri, yaliniogopesha kwa awali, nikiangalia wengi walikuwa na uwezo mkubwa. But namshukuru Mungu kwa kibali nimeweza kushinda.